Katika uwanja wa shule ya msingi ya wanaoishi na ulemavu mjini Machakos. Zaidi ya vita 50 vikadhibitiwa wanafunzi kwenye azma ya kuifanya rahisi kwao kusoma kikamilifu bila bugdha na kwa pakubwa kuwasherekea.
APDK oye!
Kampuni ya Mombasa Cement pamoja na CBM pamoja na chama cha wanaoishi na ulemavu kwa ushirikiano na shule hiyo zikagundua kwamba ndiyo njia ya pekee kuwatambua na kuwasherehekea wanafunzi hao kama mashujaa.
We recognize that children with disabilities must be empowered and given equal opportunities to pursue their dreams, their careers through inclusive education. And this is just one of the support that is normally given.
Kulingana na washirika wakuu Mombasa Cement chini ya uwakilishi wa Elda Wajiru, kuna haja ya wazazi pamoja na washikadau wengine kuhamasishwa kuhusiana na jinsi ya kutambua uwezo wa watoto wanaoishi na changamoto za kimaumbile.
I would like to call upon all principals, all teachers, and people from APDK and also doctors to encourage most parents who are hiding their children with special needs, to encourage them to bring them out, to bring them to schools, to bring them for physiotherapy and all that, and to tell them that still we have people who are running big offices and they are physically challenged. But that doesn't show that if a child is not perfectly on their physique, they are not perfect in their brain. We have people who are
Miongoni kwa yale ambayo usimamizi wa shule hiyo unahisi yanafaa kuangaziwa kwa makini ni huwa pamoja na jinsi ya kuwakinga wanafunzi kutokana na jua kali na mvua, haswa wanapoelekea kwenye mankuli. Katika matokeo ya KCPE mwaka uliopita, mwanafunzi wa kwanza katika shule hiyo alizoa jumla ya alama 334. Quinton Musyoka, Undugu TV.